Huyo mchezaji wa Azam aliyenifunga sio anaitwa nani yule?
Sira.
Mimi kama mimi kwa akili yangu ilivyo mbovu, wampe ulinzi. Nikikutana naye mimi namkata kichwa na kipiga danadana. Mimi naumia sana Yanga kufungwa. Mimi maisha yangu nimewekeza kwa Yanga, furaha yangu iko kwa Yanga. Mimi nataka kuona Yanga kila timu anafunga, lakini wachezaji wa Yanga wote ni wazuri. Imetokea tu Azam katufunga basi.
Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba ile kadi haikustahili kuwa kadi nyekundu. Unaonaje maamuzi ya refari Ahmed Arajiga?
Nataka niseme kila nyumba ina refa. Mimi siwezi kusema refa kwa kuwa mimi sijui chochote. Kwa kifupi sijasomea urefa. Naweza kawa refa yuko sahihi au hayupo sahihi. Kwangu mimi naweza nikasema yupo sahihi, ila mimi ninachowaambia wana Yanga, mechi tatu Baka asipocheza cheza itakuwaje? Yaani narudia tena, nilikuwa naomba Gamondi aangalie jinsi ya kushambulia na kuweka beki. Kwa hiyo tumeamini kwamba Baka ndo mwenye Yanga na Djigui Diarra na pale round about kuna Aucho. Hawa ndo wenye Yanga ya wote wako vizuri. Max kapambana, lakini Azam leo katupania sana na inaonekana leo hii mechi itakuwa imechezwa na dawa za mitishamba. Azam watakuwa wameroga sana. Yanga sio kupotea potea hivi mchezoni. Huu ni utawile ambao Azam kaufanya, katoka kwenye dini kaingia kwenye uchawi. Lakini Yanga pira tumelicheza, tuko vizuri, tusubiri mechi zijazo. Tunafunga na tunachukua ubingwa na Yanga tunachukua ubingwa. Tunachukua ubingwa. Tukirudi kwenye utani wa jadi, niliweka ahadi ya kuitiwa mwizi. Nilikuwa naomba washabiki wa Simba popote mtaponiona, popote ninajulikana, msinitie mwizi. Serikali ingilie hili swala. Wataniua sasa, ukiniua mimi mke wangu mjamzito, mtoto atalishwa na nani yule? Naomba wasifanye hivyo.
Kuna ahadi ya Feitoto pia uliiweka.
Nilikuwa nakuomba Feitoto usio kafanya hivyo bana, sijaweka hivyo bana. Si unajua hii pia huu ni utani wa jadi.
Feitoto anatakiwa kikate kichwa apige daladala.
Naomba Feitoto usinikate kichwa bana, hiyo ni utani wa jadi. Unajua washabiki wa Simba leo wanafurahi sana, ila nawaambieni washabiki wa Simba mtafungwa. Sisi hii ni mwisho, hakuna kusuru, tunafunga. Mwenyezi Mungu, Singida anacheza kwanza saa ngapi leo? Nani Singida sana anacheza saa ngapi? Naomba leo Singida afungwe. Semeche anaanza saa ngapi? Singida afungwe ili mimi Yanga nikae kileleni. Kwa hiyo Singida Costa apigwa hata goli 5, mimi nikae kileleni. Wana Yanga nawaambieni ukweli, Baba Rabiat, tunachukua ndoo ya NBC. Tunachukua, hili ni tobo tu. Ni sawa sawa unaoa mke wako anachepuka, kwani watakunyang'anya moja kwa moja? Yanga tunachukua ubingwa. Wewe tufurahi bwana, kwa si kawaida. Wewe Yanga kipindi cha Nabi tulicheza mechi 20 50 na ngapi? 49 hatujafungwa. Tukachukua ndoo zote. Sasa kanani kamoja ndo tunani tuharibike. Hakuna bado, Nondo yuko vizuri. Sio kama umenielewa? Baka atarudi. Yanga bado inatufurahisha na tutakaa vizuri na mechi zijazo tutakaba kila kitu. Hii ni Yanga tunaoitaka. Sasa nawapeni taarifa Mazembe, klabu bingwa. Mkija mnauawa. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania iangalie mechi inayocheza klabu bingwa, endapo fungwa goli ipewe milioni 10, inayocheza shirikishi ipewe 450 goli. Sasa Simba yuko kwenye shirikishi. Sawa, ndio hivyo. Mimi naongeeni ukweli, tumefurahi, tumefungwa ni kawaida. Tumefungwa goli moja kawaida, Azam wameroga, lakini Baka huyu ni yani ni beki. Nimekubali mimi mwenyewe kwamba Baka ni beki, anaweza hata dunia akaenda akaikamata hivi. Wana Yanga tukubali kwamba beki nani? Baka ni nani? Beki. Ni beki. So wa Tanzania, wa dunia. Yani tumekubali baada ya Baka kutoka, Diarra kwanza akatoka mchezoni. Tumeona kabisa Diarra anajua kwamba hii beki ikitoka na mimi napata nini? Tumekubali kwamba na Diarra naye pia ni nani? Ni kipa. Kwa hiyo nani huyu beki wetu Baka, na kupigia saruti, nimekukubali kwamba wewe ndio umeikamatia Yanga.
Inaonekana Azam hamwawezi kabisa, kwa sababu msimu uliopita mechi yenu ya mwisho kabisa kufungwa mlifungwa na Azam, na msimu huu Azam imekuwa ndio timu ya kwanza kabisa kuwafunga.
Azam alichokifanya leo kabadilisha mfumo. Baada ya kunishambulia akanifunga goli moja, akarudi nyuma kumkamata Yanga. Wakasema hapa ili Yanga muweze mkamate Maxi, alafu pale round about mkamate Aucho, na pia Azamu wamepiga mpira wa kudondoka. Huo mpira umeufunja kwa nani? Wameufunza, wamejifunza Uarabuni kule. Wanadondoka sote na kamata paja, nimeumia, linalia lile limapichi lile. Mmoja mniogoze, linalia linakoa linarudi. Kivi wamedondoka.
Yanga unajua unamuona Aucho kwa anataka wapige makofi. Aucho yeye anataka kuona Yanga anashinda mbele. Azizi aisee, wana Yanga Aziz Ki anaipenda Yanga vibaya sana. Unaona alikuwa nitakuja kuwaua mimi. Narudieni tena. Yule alionifunga wa Azam awekwe ulinzi. Yule yule. Nikikutana naye namkata kichwa na kipiga penalty. Naumia mimi, hiyo sio kunifunga kirahisi, anafunga. Ila hawachukui ubingwa. Yanga oye!
Oi.
GSM oye! Tunachukua ubingwa hatuchukui?
Tunachukua.
Tunachukua ubingwa hatuchukui? Yanga ni mabingwa mara ngapi?
Mara 30.
Narudia tena, wana Yanga, hii ndio Yanga, tunachukua ubingwa.
Yes.
Tunachukua na Simba anakamata namba 5 kwenye ligi. Mimi nimekuwa maarufu kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Tunachukua ubingwa. GSM, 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 GSM,
Asante.
GSM, GSM, GSM.